Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Bismillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, ifuatilie video hiyo ambayo inanionyesha mimi na wewe wapi nyumbani kwetu. Hapo tumetembelea nyumbani kwetu. Mimi na wewe sote ndiyo njia. Anapofishwa mmoja wetu, fulani kafishwa, neno la kwanza inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote ni vitu vya Allah na sote kwa Allah tarejea. Hapo ndiyo nyumbani. Mwisho wa maneno ndiyo hapo. Unayaona matuta hayo, ni ndugu zetu, ni yule mke wako, ni mama yetu, ni kaka zetu, ni vijana wetu wamelala humo. Hakuna msaada. Wallahi hakuna msaada zaidi yale waliotanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tupe mema ambaye atatusaidia tukifikia nafasi kama hizo. Yatazame hayo matuta. Lakini rudisha macho pia utazame shimo hilo ambalo ni shimo linaonyesha picha kuwa ni kitoto kidogo. Litazame shimo hilo, tazama. Hiyo ndiyo nyumba shekhe. Hapo ndiyo fasi ambapo mimi na we manyamanyama yatakwenda kuyayukia hapo na kubakia mafupa matupu. Ni humo ndani ya hilo shimo. Ndio linaitwa mwanandani hilo. Litazame hilo shimo kisha jiulize, nitavofikia zamu yangu mimi kuingizwa humo. Swala linatisha, lini nitaingia humo? Wallahi swala halina majibu, anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sote humo watu wataingia. Ikaitwa mwana ndani, ni humo. Sasa tazama sura ni hiyo. Anakuja huyo sasa anaingizwa, ndivyo tavyoingizwa. Tazama wanampokea. Tazama wanampokea, makamba yale unaona yanafunguliwa tayari, wanampanga ndani ya nyumba yenyewe hiyo. Anaingizwa. Tazama hiyo picha na uwe na mazingatio, ikifikia mie vipi hali ya namna hiyo? Hamna taa, hamna dirisha, sioni ili na lile, ya subhanallah, vipi hali yangu humo? Tazama tayari. Mle tazama, ubavu au kifua kimeelekezwa kibla, kifua kiko kibla. Swala la kujiuliza, vipi hali yako wakati utaingizwa humo unaelekezwa kibla na we hujaijuaga kibla, hujaijali kibla ukiwa hai. Vipi hali hii? Nazungumzia kwa wale matari kuswala, hawana swala, hujaijali kibla ukiwa hai, lakini wanakusuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni mtoto wa mzee Jafari, unaelekezwa kibla, huyu hajajuaga kibla. We unasemaje? Uone hiyo pia ni dhoruba mbele ya Allah. Jambo lizito sana shekhe, jambo lizito sana. Wanamwelekeza humo. Tazama pia kama ni dada Fatu, humo anaelekezwa hayo manguo, kavikwa manguo matano shekhe, unaona mashuka matano yamefungwa ndani yake, na labda hata kumwingiza humo na juu imefunika shuka lingine muda wote akiwekwa ndani ya mwanandani. Kwa sababu nini? Ni mwanamke anaingia humo, wanamsitiri juu amefunika, na humo yeye mwenyewe kazingwa ndani ya mashuka matano. Unaona heshima ya mwanamke. Dadangu, binti yangu, kama uliishi unafulama sasa duniani, wewe unasemaje? Umekwenda kuzingwa ndani ya manguo matano, wamekusitiri vizuri sana, na juu huku wamefunika, kwa sababu alikuwa dada yetu anaitwa Ramla huyu, lakini baridhuli fidhuli sana shekhe, alifulama sana duniani, hakujali ye kujistiri, anastiriwa. Huoni unakwenda wapi? Kwa wale wajumbe wa Allah humo, we utajibu nini? Ambapo umekwenda na vitu ambavyo si asili yako. Hivyo vitu wamekuzinga ndani si asili yako huko duniani. Unaona, yaende yanatupa nini? Yanatupa mazingatio. Wallahi sehemu nzito sana hii. Tayari wamemweka mwenye nyumba yake. Hebu angalia sasa, mbao hizo zinateremka, wanafunika mbao hizo, zinashuka mambao hayo, wanafunga pale mbao. Mambo yanakwenda, mbao hizo wanafunga. Tayari vipawa vya udongo vinamiminika, wanashusha maudongo. Kaburi ndio hilo. La ilaha illallah.
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaona, kaburi ndiyo hilo. Sasa lilivyofikia kuwa hivyo, Mtume anawaelekea masahaba, anawaambia muombeeni ndugu yenu, muombeeni thabati huyo, yeye sasa hivi anaulizwa. Unaona, humo kaburini. Kama ingekuwa tukizimika, kafishwa huyo, kafishwa, tunakwenda tunafunika, ni hivyo hivyo, kafishwa. Hakuna harakati shekhe, hakuna harakati. Unaona, na hakuna hata kufufuliwa kiama na maulizo hayo, hakuna siku ya mwisho hiyo. Ilikuwa ya maisha ya dunia tuyapiganie sana shekhe, ni starehe, kwa sababu ndiyo final, hapa ndiyo mwisho wa mambo katika dunia. Lakini kuna lile tatizo shekhe la kuamshwa tena kaburini na kuulizwa, halafu na huko mbele kuna hesabu tena, kusimama mbele ya Allah, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Allahu akbar, kuulizwa inaomba maandalizi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo itazame picha hiyo na video hiyo ikupe mazingatio, na baada ya mazingatio inama chini, inamisha, inua macho yako juu, chukua maamuzi. Maamuzi ni kufuata tu njia ya Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Fata njia ya Allah, mchukue mwalimu muweke mbele yako Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Lakini sote ndiyo njia. Kwa muda usiokuwa mrefu wakifukua humo watu watafunga mapua shekhe, tayari panatoka vya kunuka, wadudu ndio wamo humo. Yule ndugu yetu tayari kapotea. Jeuri zote ni hapa juu ya mgongo wa ardhi, si yeye tena, mafupa matupu. Lakini nafsi, roho imehifadhiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe katika dunia ni maandalizi, ni picha hiyo ambayo tumeileta ili tukokote picha kwa ukaribu zaidi, na hasa kwa wale wakina mama ambao wao sawa na sheria yetu hawafiki mazikoni. Tukasogeza picha hiyo karibu ili ajionee. Hiyo ndiyo hali ya mimi, yeye, yule, sote ndiyo hali yetu kwenda sehemu kama hizo. Kumbe hiyo njia, limithli hadha, kwa mfano wa hili, faaidu, watu wajiandae. Maandalizi, maandalizi, maandalizi. Teremsha mabeja, acha jeuri, acha ujuaji, acha maneno mengi, acha majivuno, jishushe sana, tembea salama kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kubwa ibada, watu wa ibada, watu wa kumjali Allah, na ibada yetu iwe ni ile ambayo inakwenda inatusafisha na takataka zile za mambo ya hovyo hovyo. Ibada ili tujikute ndani ya hilo shimo imekuwa ni bustani katika mabustani ya pepo. Naam, shimo hilo lina maajabu mengi, lina miujiza mingi. Kwa hiyo nimetaka kutoa ni mazingatio kama hayo yaweze kutupa faida bihaulillahi taala. Baada ya kaburi hilo limebaki hivyo, ndugu zako wamekuombea, lakini wewe mwenyewe duniani unakuwa uliandaa. Wanaondoka wanakuacha, hakuna shangazi, hakuna yule bwana mdogo, hakuna mtoto, hakuna yule afande ulikuwa ukiguswa na jambo unamkimbilia, hakuna nani wala yule, na nyumbani kule na namba yako ya simu itapotea na nini vya kwako vinakwenda kugawika. Hiyo ni nafasi alifika Imama Ali radhiallahu anhu na masahaba, akakaa anawaambia kama vile anasemeza, anataka kutoa mazingatio kwa hawa ambao wako naye. Anawafahamisha, nyinyi ndugu zetu mliomo humo, majumba yenu kule yanakaliwa na watu wengine sasa hivi, wake zenu mliokwenda mmeacha wake kule tayari wamemaliza eda zao, wameolewa, mali zenu tayari zimegawika kwa watu wengine. Hizi ndizo habari sisi tuko duniani tunazo kuhusu vyenu, nyie mna habari gani huko sasa? Huyu ni Ali. Akawaelekea waliyekuwa naye akawaambia, kama hawa wangeruhusiwa kunijibu wangejibu tu vyote hivyo unatufahamisha ni upuzi mtupu. Kinachohitajika ni maandalizi tu, ndio tunawaambia nyie mlioko duniani, maandalizi. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, ndio ingekuwa majibu yao. Tunakwambieni nyie bado mko huko, maandalizi na maandalizi mazuri, njooni huku na uchamungu, msije ovyo ovyo, njooni huku na uchamungu. Wangenijibu hivyo. Huyu ni Ali radhiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in.
Kwa hiyo ni sura hiyo tumetaka kuisogeza karibu uone yale maisha ya barzakh ambayo tutayapitia sote. Nikimalizia na kusema ni picha fulani ya kimafunzo tumechukua, na isiwe ndio mwenendo kusema walirekodi maiti na hivyo na vile ikawa ndio mwenendo wa wengine na kamera zinakwenda ikawa kielelezo. Hatujapeleka maiti, lakini ni picha tumechukua kama kukurubisha sura zaidi, ili watu wazidi kunyenyekea na kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haijawa kimafunzo kupeleka kamera kwa kurekodi maiti yenyewe na sura yenyewe kama inavyofuatwa hapa. Hiyo ni picha tumejaribu kuitengeneza ili kuyatoa mafunzo zaidi yatusaidie kujikurubisha kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote ndiyo njia, sote ni vya Allah na sote kwa Allah tutarejea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamal Islam TV lobora. Jamal Islam TV.